Kadri ambavyo Mwenyezi Mungu anatujali, na hili liko katika mikakati yetu. Kati ya hatua za uboreshaji wa warsha hii ni ambazo tumekuwa tukizichukua na zingine tunaendelea kuwaomba ni sisi wanahabari kwamba lile ambalo mtaona linafaa kulijumuisha au kuliongeza kadri ambavyo inawezekana, basi sisi tutalizingatia. Lakini moja kubwa ni swala la tuzo ya wanahabari ambayo na maelekezo ya bodi, nafikiri hata warsha iliyopita nilizungumza, na mkakati wetu mkubwa ni kuhakikisha kwamba tunaifanya inakuwa ya kipekee zaidi, lakini kubwa zaidi kadri inavyowezekana. Kwa hivyo ni swala ambalo tunalifanyia kazi. Unaweza ukakuta kwamba tuzo itakayokuja inaweza ikawa kubwa zaidi kuliko iliyopita, na ndivyo ambavyo tunatamani kuona inafanyika. Kwa hivyo nitumie fursa hii kuendelea kuwaomba na kuwahamasisha wanahabari wote kuendelea kuwasilisha kazi zetu kwa kupitia mifumo na utaratibu ambao mnaufahamu. Bwana Kazinja, Kennedy na Bakari wako hapa na Monica, unaweza kuendelea kuwapa maelezo zaidi. Ndugu zangu wanahabari, nizungumzia kidogo kuhusiana na changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa ambapo tunatambua kwamba mwaka jana, kuanzia mwaka juzi, mwaka jana tumeshuhudia matukio mengi ya hali mbaya ya hewa ambayo yamekuwa yameathiri sana shughuli za kiuchumi na kijamii. Lakini moja ambalo tutalizungumza leo, siku ya leo, ni kwamba mwaka 2024 umevunja rekodi kwa kuwa mwaka wenye joto zaidi katika historia ya dunia tangia tumeanza masuala ya mwangasi kidunia. Wastani wa joto uliongezeka kwa kiwango cha ongezeko kwa kiwango cha nyuzi joto 1.55 wastani wa dunia. Hilo ndio lilikuwa ongezeko kubwa zaidi kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Kwa hivyo hii kwa mara nyingine inaendelea kuonyesha ni jinsi gani ambavyo mabadiliko ya hali ya hewa yanaendelea kushika kasi. Huo ni wastani wa dunia, lakini kwa hapa kwetu Tanzania ongezeko la joto tathmini yake inatuonyesha kwamba 2024 ongezeko lilifika nyuzi joto 0.7. Wastani wa dunia ni 1.5, lakini kwa hapa kwetu Tanzania ni 0.7. Sasa hili ni jambo ambalo kwetu wanahabari naomba tulichukue na tuweze kuhabarisha jamii kwa sababu ndio dunia inakoelekea, na pia ukizingatia kwamba 2024 pia 2023 pia ilikuwa ni mwaka wenye joto zaidi kuliko miaka mingine iliyotangulia. Kwa hiyo kila mwaka ni karibu unavunja rekodi. Tafsiri yake ni kwamba joto linaendelea kuongezeka dunia nzima, hata hapa kwetu Tanzania. Sasa hii inaambatana na changamoto za matukio ya hali mbaya ya hewa kama ambavyo tuliyaona mwaka 2023 kuja 2024. Kama mtakumbuka, 2023 mwezi Juni TMA tulitoa taarifa ya uwepo wa El Nino ambayo iliweza kuleta madhara makubwa. Baadaye tulikuja kutoa msisitizo kwenye mwezi wa Julai na mwezi wa 8 na mwezi wa 10 kuhusiana na El Nino. Lakini mwaka 2024 mtakumbuka tulikuwa na vimbunga Hidaya na kimbunga Idai ambavyo vilileta tafrani kubwa. Lakini vyote hivi pia vinachagizwa na uwepo na ongezeko la joto na mabadiliko ya hali ya hewa kwa ujumla wake. Napenda kutoa msisitizo kuwa katika majadiliano ambayo tutaenda kuyafanya siku ya leo, ambayo ni utaratibu wetu wa kawaida, kwamba ni vyema tukaendelea kujikita katika kuhakikisha kwamba tunaelewa ule utabiri, lakini vile vile tunajipanga au tunaweka mikakati ya namna gani tunaweza kufanya katika kuhakikisha kwamba tunahabarisha jamii kwa ufanisi na kwa ufasaha zaidi. Natambua kuwa kama alivyosema Dr. Mafuru kwamba wako wengine ambao kwa bahati nzuri kwamba wanaweza kuwa wanashiriki warsha hii kwa mara ya kwanza. Hivyo tunapenda kuendelea kuwakumbusha kuwa katika warsha hii tutapata fursa ya kuona utabiri Wa Machi, Aprili, Mei 2025, ambao tayari wataalamu bingwa wameshakaa na kuandaa, lakini kama alivyosisitiza Dr. Mafuru, na ambayo imekuwa ni utaratibu mzuri kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanahabari wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba na ile discipline ya kuzingatia miongozo, kwamba mwongozo wetu ni kwamba huu utabiri sisi tunawashirikisha wanahabari, lakini utabiri rasmi unatolewa kesho. Kwa hiyo leo sio siku ya kusambaza kwa namna yoyote ile, iwe kwa picha, iwe kwa message. Kwa hiyo naomba nisisitize hilo kwa sababu sisi bado, pamoja na kwamba tunajadiliana sasa hivi na most likely ndivyo itakavyokuwa, lakini bado lolote linaweza kubadilika kadri ambavyo tutakuwa tunaendelea kufanya tathmini, na tathmini yetu inafanyika masaa yote 24. Sisi tunafanya kazi masaa yote. Na baada ya kusema hayo, naomba pia nitumie fursa hii kuendelea kwa dhati kabisa kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali nzima kwa uwekezaji mkubwa ambao unaendelea kufanywa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuimarisha huduma za hali ya hewa hususan miundombinu. Na nafikiri toka tukutane mara ya mwisho, labda hii itakuwa ni habari nyingine kwamba mwaka jana 2024 serikali imewezesha kununua na kuweka rada mbili za hali ya hewa, ambapo kuna rada imefungwa Kigoma na kuna rada imefungwa kule Mbeya. Ukitafuta nchi ya Afrika Mashariki ambayo ina rada hata hizo mbili, unaweza usiikute. Kimsingi kwa mwaka 2024 hakuna nchi katika Afrika Mashariki au Afrika nzima ambayo imeweza kufanya uwekezaji mkubwa wa huduma za hali ya hewa kama ambavyo tumefanya sisi, na hivyo tuna kila sababu ya kuishukuru serikali. Lakini lingine nafikiri pia ni vizuri jamii ikajua kwamba Mamlaka ya Hali ya Hewa ina wafanyakazi 560. Tunapozungumza hivi leo hii hapa kwa muda huu tuna wafanyakazi takriban 80 ambao wako katika vyuo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Sasa una wafanyakazi 560, wafanyakazi 80 wako katika mafunzo ndani na nje ya nchi. Hii ni takriban asilimia zaidi ya 15 nafikiri, ambavyo ni kiwango kikubwa sana katika bara la Afrika au katika ukanda wa nchi zinazoendelea. Hizi inaonyesha ni juhudi za makusudi za serikali kuwekeza katika kuimarisha huduma za hali ya hewa, sio tu katika miundombinu, lakini pia katika rasilimali watu. Na ndio maana sisi kama mamlaka tunajivunia kwamba ni mamlaka ambayo tunaheshimika kidunia katika juhudi hizo na katika utaalamu. Kesho ambapo tutakuwa tunatoa utabiri, kuna wataalamu wetu watakuwa wanaelekea Burundi. Wataalamu wawili watakuwa wanaelekea Burundi kwa ajili ya kuwajengea uwezo wenzetu wa Burundi. Burundi walituomba na kupitia Shirika la Hali ya Hewa Duniani, basi tumepeleka wataalamu wawili, kesho watakuwa wanaondoka kwenda Burundi kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini kama tunakumbuka, mwaka jana nilizungumza kwamba mwaka jana mwezi wa 3 kuja mwezi wa 4 kuna wataalamu pia wawili walienda Namibia na wakafanya kazi kubwa ya kuwajengea uwezo. Sasa haya yote haya yanafanyika ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali ya kutujengea sisi mazingira wezeshi imarishi katika kutoa huduma za hali ya hewa. Na jana katika uzinduzi wa hii programu ya SOFU nilimhakikishia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tutaendelea kufanya kazi ili kuendelea kuhakikisha kwamba Mamlaka ya Hali ya Hewa tunaendelea kuwa kitovu cha ubora katika utoaji wa huduma za hali ya hewa ndani ya Afrika na hata ukanda wa nchi zinazoendelea. Sababu ya kufanya hivyo, tunayo nguvu, tunayo uwezo, tunao wataalamu, tunao. Kwa hivyo tutegemee kwamba tutaendelea kuwa kitovu cha ubora. Sasa kadri ambavyo sisi tunakuwa kitovu cha ubora, maana yake wale tunaofanya nao kazi, mabalozi wetu wazuri na muhimu katika hii kazi, wanahabari, nao wataendelea kuwa mahiri na wataendelea kuwa na weledi mkubwa ndani ya bara la Afrika. Kwa hivyo mimi niombe kutoa hiyo changamoto. Tujipime katika Afrika, tujipime katika ukanda wa nchi zinazoendelea. Ni nini wenzetu wanafanya sisi ambacho hatuwezi kufanya?
Au ni nini ambacho tunaweza kufanya zaidi ya kile ambacho wanafanya wengine wote, na tuweze kuwa na ubunifu na uthubutu wa kuhakikisha kwamba sisi wanahabari wa Tanzania tunakuwa mfano wa kuigwa katika bara la Afrika, na naamini kabisa inawezekana. Kama kuna kitu ambacho sisi kama mamlaka tunaweza kufanya kuhakikisha hilo linatendeka, ambalo litakuwa ndani ya uwezo wetu, hatutosita kulifanya hata kidogo. Tunapoelekea kuhitimisha hotuba yangu, napenda kuwakumbusha kuwa TMA inatambua kuwa sisi wanahabari ni mabalozi wetu katika masuala ya hali ya hewa hapa nchini Tanzania. Tunatarajia kwamba mjadala ambao tutafanya tutajikita kufikiria mbinu bora na mikakati bora zaidi za kuwafikia wadau wengi kadri ambavyo inawezekana.